Bando, kwenye interviews ambazo nimefuatilia ukiwa unafanya issue ya Maua Sama, unasema ratiba zinapishana kidogo na vitu kaa hizo bana, kuna namna watu wamekuwa wakiuliza hivyo.
Naam. Naam. Sure.
So mpaka sasa hivi imefikia wapi au bado ni ratiba zinapishana kwenye kusupport track?
Ni moja ya kitu sasa tumwachie Mwenyezi Mungu. Kwa nini? By the way, watu wengi wamejiuliza kwa nini Maua Sama hayuko kwenye video na Roma labda yuko mbali lakini ameweza kuonekana kwenye video. Siwezi kusema ratiba na siwezi kusema aliyeyusha waje kwa sababu hakuwa na majibu ya direct kwamba ameyeyusha au aje, lakini yote 9 10 mimi naona unyama tu, kwa sababu mwisho wa siku vitu vingine Mungu nakuta hajaandika. Unajua, yeah.
Ni shoti ameyeyusha, kwani tuipindishe?
Wewe sasa unasema wewe.
Ameyeyusha kama haonekani, hataki kuonekana kwenye video, umeingia studio umefanya.
Wasema wewe, no.
Hata challenge basi kufanya.
Hapo
Mimi naingia kwenye page ya Maua Sama hapa. Naona she's pushing project yake na J Melody.
project yake na J Melody, yeah. So tunatofautiana mioyo by the way. Yeah.
Oh yeah. Kuna dogo, oh yeah.
Mipango ya Mungu.
Mipango ya Mungu eh.
Ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo huwezi jua. Huwezi jua yani.
Sasa Mungu tunamuingizaga
Huwezi pangua. Kuna dogo?
Unajua sometimes kuna vitu vingine huwa vinatokea kwa sababu.
vitu vingi sana. Yeah.
Kwa hiyo huwezi ukapanga, yani huwezi ukasema kwamba ilibidi iwe hivi wakati ilibidi iwe hivi. Yani wewe njia yako ilipangiwa iwe hivi.
Sure.
Kwa hiyo you never
Kwa
Kuna dogo sasa hivi anatamani kuwa kama Bando.
know.
Yuko zake mtu mtaani, anaona fame yako na nini, anatamani kuwa kama wewe. Toa nafasi ya kumshauri muziki una kitu gani ambacho hajaendelea nacho au maarufu na kitu gani?
kwanza kwa nini natamani kuwa mimi? Tamaa mbaya. Alijisemea 20%. Tamaa mbaya, anaweza kuwa yeye.
Aache tamaa.
Ujue mimi katika maisha yangu yote wanasema siku zote huwa naamini katika vitu vitatu tu ambavyo vimeniweka hapa nilipo. First of all ni talent. Baada ya kugundua na talent niliamua kujaribu kujua hii talent ili nifike inabidi nipitie wapi. Nikagundua atakuwa niwe na bidii katika kitu ninachokifanya, kwa sababu hii talent nilionayo sikupewa mimi peke yangu, walipewa watu wengi sana ulimwenguni.
Oh yeah.
Unajua, kwa bidii yangu inaweza kanifikisha sehemu kubwa kuliko hao watu wengi ulimwenguni.
Oh yeah.
Kwa cha pili nikawa na bidii, na katika bidii kuna kitu kinaitwa time.
Mic iko pembeni, oh yeah.
Katika bidii kuna kitu kinaitwa time. Katika time kuna kitu kinaitwa imani. Unajua hicho kitu? Yaani huwezi kuamini kwamba kesho naweza nikapata kama hauna imani na mtoaji au vipi?
For real, yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nikaamua kumtumikia Mungu tena katika hicho kitu ninachokifanya. Kwa hiyo nikaweka bidii, nikaweka talent na nikamweka Mungu mbele.
Oh yeah.
That's why unaona niko hapa. Ndio maana tupo hapa.
Nice one. Nice one. Kuna siri gani ambayo hatuijui about fame, about music maybe?
The fame ni maumivu by the way. Fame ni vita. Mziki sometimes wanasema ni mzigo wa mwiba. Unajua ukiubeba unaumia, unajua. So kila kitu mnachokisikia kupitia mziki chenye maumivu kina maana. Wanasema mziki ni kama ndoo ya mgumba, ukiwa na roho ndogo lazima itakuvunja vunja.
Okay.
Inahitaji watu wenye roho ngumu sana, inahitaji masurvivor, ujue?
Yeah.
Yeah, kwa sababu kuna time unapitia kipindi kigumu ambacho huwezi kudiscuss na mtu yoyote.
Yeah.
Yaani kitu chochote mimi nikikifanya leo, ila kikifanya Juma wa mtaani kinaweza kuchukuliwa poa, ila nikakifanya mimi kikachukuliwa kwa ukubwa kabisa, na ni kitu cha kibinadamu cha kuteleza au aje, unaelewa?
Oh yeah, sure, for real, yeah.
Yeah.
Yeah. Kama karibu, yeah.
Yeah, kwa nilikuwa nakutana naye before hajaanza kuvaa mask. So baada ya kuvaa mask pia nimeshoot naye almost kama video mbili kama sio tatu. Yeah, kutokana na yeye mwenyewe mishe zake na mimi pia mishe zangu, kwa sometimes ratiba zinatofautiana. Unakuta tunapanga kitu tushuti, lakini yeye kwa sababu sometimes anakuwa kazini. Sawa? Kwa na mimi mwenyewe unakuta ratiba zinaingiliana, lakini waga na shoot naye. Nimeshoot naye kama video kama tatu kama sio mbili.
Oh yeah. Bando, are you happy?
Naam.
Are you happy hii amapiano sasa inaenda kama inaenda kufa yani? Are you happy for that?
Kuna mtu anaweza kuona kama inaenda kufa, lakini kama ndio inaenda kuinuka tena. Kuna mtu anaweza akatoa dude lake moja likaondoka, toto akarudi tena kwenye huo upepo. Mimi naweza nikasema ni mmoja ya muhanga wa mapiano. Kwa nini? Kwa sababu mapiano yamekuja kudistract kabisa soko la muziki wa Bongo Flava, kwa sababu ukiangalia mimi ni Mbongo Flava kabisa.
Oh yeah.
Yaani ukinichana muoni mwangu mimi miziki mingine naifanya tu, lakini ni Mbongo Flava. Hata playlist ya nyimbo zangu utazisikiliza kila siku ni Bongo Flava. Unajua? Lakini pia imekuja kuleta ajira zaidi. Mimi nimeona kwamba kuna madensa wengi sana. Yaani vijana wengi wamejiengage kwenye kudensi. Tofauti sana miaka miwili mitatu nyuma. Yeah.
Yeah.
So kwa tafsiri hiyo wewe una dance amapiano,
I do so amapiano tu.
lakini you are very famous kwenye amapiano.
Yeah, kwenye amapiano, yeah.
But if amapiano ndo inakufa sasa hivi, what you gonna do?
Unajua before amapiano kulikuwa na aina nyingine ya muziki. Mimi nilikuwa nafanyaga afro dance before amapiano.
Oh yeah.
Amapiano ilivyokuja, unajua sometimes kwenye dance Inabidi uende na trend inavyotaka ili kufika malengo.
Go switch.
Unajua kila mtu anakuwa na goals zake. Let's say mimi hapa sasa hivi target yangu ni kupata followers wengi.
Oh yeah.
Nikishapata followers wengi, then narudi kwenye originality yangu mimi hapa sasa hapo nikimaanisha. Sawa? So sasa hivi labda unaweza kusema mapiano inapotea, lakini mimi ninachoamini ni kwamba trends zinazidi leo, yani leo kukicha. Yani leo ukiamka
Kwa sasa hivi kwa mfano sasa hivi ikija ina trap taarabu iko mpiki mzee wangu, Afrika nzima ni taarabu tu.
Taarabu kidogo inakuwa ngumu. Unajua eh? Kwa sababu kuna aina fulani ya dance ambayo mimi naiweza. Naweza nikasema ni amapiano, I do amapiano, I do afro dance na nafanya na hip hop kidogo japokuwa sio sana kwa sababu hip hop Tanzania bado haijapewa kipaumbele.
Oh yeah.
Yeah.